Yes, okay, welcome. Katika hii video naenda kukuonyesha ni jinsi gani ya kutumia moving average, RSI ambayo ni relative strength index na exponential moving average kama indicator. Nitaingia kwenye application yangu hii, then nitakuja kwenye kuchagua moving average, naweza nifute hii hapa, let me delete this. Then nitakuja hapa kwenye nani, nitaingia hapa nitachagua moving average and then nitakuja kwenye period nitaweka 5, alafu kwenye method nitachagua linear weight, apply to nitaweka close, alafu then kwenye pixel nitaacha 2, color nitaweka hata hii hapo, then nita click done. Hivyo hivyo kwenye kuja kuchagua moving average nyingine tena tutachagua nyingine, tutakuja hapa nita click hapo, nitachagua moving average, ila hapa kwenye period nitaacha hivi hivi 5, then nitakuja kuchagua kwenye method. Kwenye method nitabadilisha, nitachagua kwenye method nitaacha kama ilivyo linear weight, ila kwenye apply to nitachagua previous indicator data, na kwenye color I will change it, then I select let's say red, then I click done. How you can see this. Kwa hiyo hii hapa ni moving average. Inapo cross hii mistari miwili ni symbol, inatupa symbol ya sisi ama kusell ama kubuy. Ukifuatilia vizuri utaona hapa mistari hii ili cross katika hii region hapa, hapa ili cross. Kwa hiyo hapa ilibidi tusell, kwa hiyo ilitupa signal ya nini? Ya sisi kusell. Umeona, na hapa ilikuwa ime cross each other, itakuwa tu buy, inatupa signal ya kufanyaje? Ya kubuy. Kwa hiyo iki cross, inapo cross inatoa signal fulani. Kwa mfano kama hapa chini ili cross ilitupa signal ya sisi kubuy, entry tulibidi hata tuingilie hapa kwa sababu ilishatupa signal ya kubuy. Hapa ilikuwa ni our entry, then tulikuwa tuna buy. Kwa hiyo hii ni moving average. Sasa naenda kuseti RSI. Kwenye RSI nitakuja kwenye main chart, then nita select, nitaitafuta RSI hii hapa, nita click RSI, then nitachagua period. Kwenye period utaweka 1, apply to close, then utachagua level. Hapa kwenye level nitakuja nitabadilisha hapa ya kwanza, level ya kwanza nitaweka 10, alafu description yake nitaandika kwamba ni buy, kwamba eneo when price ikifika katika hilo eneo hapo ita signify kwamba we have to buy, then I write here buy. Sasa nakuja kwenye nani, kwenye level nyingine. Kwenye level nyingine hapa nitaweka 30, then hapo nitaacha kama ilivyo, then nitaweka level nyingine ambaye nitaweka 50, then hapa nitaandika neutral. Hapa ni neutral, kwamba price itakuwa neutral, buyers na sellers watakuwa katika, yani price itakuwa in between. Kwa hiyo hapo itakuwa ni neutral. Then nitaongeza level yangu nyingine, nitaweka 90, alafu nitaandika nini? Sell, kwamba price ikifika katika hii level itakuwa ni signification au nitasema kwamba ni signal ya kufanyaje, ya kusell. Then hapo nitakuwa nimemaliza. Pixel nitaongeza, nitaweka 2, then nitakuwa nimemaliza. Nitakuja huku nita click done. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza hapo. Unaona ni jinsi gani structure inakuwa inaonekana ni namna hii. Sasa I'm going now to explain about the how to set the exponential moving average na kutumia yenyewe kama indicator. Nitakuja hapa, nitaingia kwenye indicator window 2, then nita select hapa. Nikisha select hapa, nitaingia kwenye exponential, nitaingia kwenye moving average. Kwenye moving average hii ya kwanza nitaweka period kama kawaida itakuwa ni 5, ila kwenye apply to nitaweka exponential, halafu apply to utaweka close, apply to nitaweka close, ila kwenye rangi unaweza ku select ukaweka yellow, halafu nita click done. Naenda na kwenda kuchagua another exponential moving average. Nita click indicator window 1, then nita select moving average.
Ehe, hapa nita change period, nitaweka 8. Alafu hapa tunaacha kama ilivyo, pixel kwenye rangi tuna change, naweka red, nita click done. Kwa hiyo nakwenda kuchagua tena moving average nyingine kwenye indicator window 1, then nita set period. Period hapo nitaweka 13, alafu hapo nitaacha kama palivyo, then nita click green, then done. Nitakwenda tena kuchagua nyingine, ehe, moving average hivyo kama kawaida exponential, alafu nitaweka nini? Nitaweka hapa, nitaweka 21, 21, then nita select color. I will select, let's say this one, pink, and I click done. Yeah. Kwa hiyo naenda kuweka last moving average kwenye hii window. I will select moving average, then hapa sasa nitaweka period kubwa kidogo, sababu ndio itakuwa na signify vizuri kwenye nani price yetu ipo direct gani. Kwa hiyo nita select, then hapa tuweke black na pixel tuiongeze, let's say to pick 4, then I click done. Kwa hiyo utakuwa umeona hapa ni namna gani price inakuwa inafanyaje, inakuwa inaenda. Kwa hiyo price yako ikifika kwenye iki move sana ikafika kwenye upande wa buy, like at this point hapa, kwenye point hapa hivi, hii point hapa hapa ilifika kwenye mstari wa chini kabisa, kwa hiyo ili signify kwamba ubuy. Kwa hiyo at this point you have to buy. Kwa hiyo ukija kucompare na hii point pia hapa juu moving average zetu zi cross, kwa hiyo utakuwa ubuy. Kwa hiyo utabuy na utaangalia take profit yako unaenda kuichukua wapi wapi wapi. Halikadhalika kwenye upande wa nani wa buy kwenye RSI, ukija hapo tuna price yetu ipo overbought. Kwa hiyo hapa ni region ya kusell. That's why price ilipofika katika hii region hapa ilisell. Kwa hapo ilibidi usell. Kwa hiyo hiyo ni signal ya kwamba usell. Kwa hiyo hii ndio namna ya kuseti, how to set your exponential moving average, RSI na MA. Kwa hiyo this is combined method. Una use moving average, exponential moving average na RSI. Kwa hiyo unaweza ukaona, you can appreciate at all time. Ukija kwenye time zote utaona ina signify. Kwa hiyo hapa hivi ni signal ya kubuy. Hapa chini price ilikuwa imeshuka sana. Hapa katika hili region hapo utabuy. Kwa hapa ilikuwa una buy. Kwa hiyo price itakapogonga mstari wangu hapa chini huu, nilikuwa nimeuseti huu hapa. Huu mstari hapa huu. Kwa hiyo price ikiwa katika hii region hapa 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 ina signify kwamba nini? It signify you have to buy at that region. Kwa hiyo utabuy. Kwa hiyo unaweza ku appreciate katika kila time. Kwa hapo hivyo ni signal ya kubuy. Kwa hiyo utabuy at that point. Kwa hiyo ndo hivyo how to use this method as an indicator to confirm either buy or sell. Kwa hiyo you can see. Kwa hiyo you can either buy when the price itatouch katika hii nani RSI yenye level namba 10, na unaweza pia ukasell when price is overbought, ipo juu huku. Kwa hiyo utasell katika hii region hapa, katika hii region utasell kwa sababu price yetu ipo overbought. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe. Kwa this is how to use this method.